Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa. So kuna issue ambayo of course inamhusu celebrity huyo ambaye ni superstar mkubwa kutokea hapa Tanzania na amekuwa akifahamika kwa asilimia kubwa sana kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye tasnia ya muziki, na tumezidi kuona unazidi kukua kwa kasi zaidi kila siku, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya artist ambaye kwenye miaka hii 15 tangia 2009 mpaka hivi sasa 2024 ameweza kuifanya game ya muziki bwana itoke kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ambayo imekuja kupewa thamani mpya, ambayo hii thamani mpya iliyoongezewa ndiyo ambayo imeweza kusababisha industry ya music kuweza kuongezeka katika namna moja ama nyingine na kuleta impact ambayo ni kubwa sana kila siku. So kuna issue hii ambayo imeweza kuhappen na of course imeweza kuwastajabisha idadi kubwa ya watu kwa sababu ni jambo ambalo amelifanya personally kutokana na namna ambavyo wanaweza kuona vitu vimeweza kwenda, kwa sababu wanasema ukiwa na kitu ni bora ukaweza kushare na wengine ili mradi pia na wao ambao hawana hicho kitu waweze kufaidika kupitia wewe. So siku chache zilizopita nyuma aliweza kuweka wazi kwenye Instagram yake, especially kipande cha Insta story, baada ya kuweza kuisikiliza interview ambayo waliweza kufanya Dar24 na mzee mmoja kutoka Iringa ambaye huyu si mwingine bali ni mzee Makosa, ambayo hii bwana ilikuwa imebase kuweza kuelezea maisha ya mzee Makosa ambaye huyu mzee bwana aliweza kufanikiwa kipindi cha nyuma kwa kuweza kuwa na maisha bora, maisha mazuri na kuweza kufanya mambo makubwa kama kufanikiwa kupanda miti Iringa, mkoani Iringa, asilimia kubwa sana. Lakini at the end of the day bwana alifilisika mali zake zote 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 na kurudi kuwa masikini yule kabisa. So Diamond Platnumz kupitia kipande cha Insta story pale aliweza kuandika ujumbe huu kwa kushare hiyo interview, akaandika: pata wasaa wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwenye maisha, na kwa yeyote anayefahamiana na mzee huyu naomba aniungane naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. So hii bwana iliweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi bwana wakaanza kumtafuta yule ambaye alifanikiwa kuweza kufanya interview na mzee huu Makosa, nikizungumzia yule presenter ambaye alifanya interview hii kupitia media ya Dar24, na hatimaye bwana siku ya jana waliweza kufanikiwa kuweza kukutana na Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza mawili matatu na Diamond Platnumz kuweza kukamilisha ile ahadi yake ambayo aliweza kuizungumza kwamba kuna kidogo ambacho anataka kushare. So akaweza kumkabidhi mzee Makosa milioni 10 za Kitanzania ili angalau bwana ziweze kumboost aweze kufanikisha jambo lake angalau kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu umri pia umeshaenda, lakini ana vitu vingi ambavyo anaweza kavi accomplish ambavyo hivi vinaweza vikasaidia watoto wake ambao yuko nao, lakini pia vinaweza kusaidia mke wake na vitu kama hizo. So ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa sana na of course limekuwa lina tija kweli kweli katika jamii, kwa sababu ni swala ambalo limeweza kuacha alama ambayo ni kubwa sana na inadhihirisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo naweza nikasema msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa na utofauti mkubwa sana wa kuweza kuona kwamba kitu alichonacho yeye basi kushare na watu ambao wanakuwa na uhitaji ni kitu bora zaidi, kwa sababu kinakuwa kina ongeza ile value na uthamani mkubwa, lakini pia kupata thawabu pia hata kwa Mwenyezi Mungu kwamba kitu kidogo ulichonacho ni bora ukaweza kushare na wengine ili kuweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi hapo baadaye katika maisha yako ya kawaida. So hii bwana imeweza kuacha alama kubwa sana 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 katika naweza nikasema katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia hata mzee Makosa alipokuwa anaelezea ameweza kuweka wazi kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo yeye anachukulia katika ukubwa ule mkubwa sana, kwa sababu amekuwa yupo tokea 2011 mpaka hivi sasa na miaka mingi sana hapa katikati tokea kipindi hichi kigumu kiweze kumkuta, lakini hakuna ambaye aliweza kumsaidia kama ambavyo Diamond Platnumz ambavyo amekuja kunyenyuka kutaka kumsaidia na kuweza kumdai kwamba kwa lolote ambalo likitokea basi Nafaa kuweza kumpigia simu na kuweza kupata ushauri kutoka kwake, waweze kushauriana na kuweza kupata baadhi ya vitu mbalimbali ili iweze kuendelea kusonga mbele na vitu kama hizo. So hili ni swala ambalo nimeenda kuibua jambo jipya ambalo hili obvious ndio ambalo nimeweza kufanya issue hii kuweza kutrend na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kushangazwa na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa ya watu of course wamekuwa wakifuatilia mambo mengi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, lakini kwa bahati mbaya pia mambo ambayo huwa yanaenda viral kwa asilimia kubwa sana huku trendi sana sana ni yale mambo ambayo yako katika mazingira ambayo ni mabaya sana, lakini jambo kama hili bwana hatujaweza kuona likipata ule mwamko mkubwa sana kwenda viral zaidi kama lile jambo ambalo liliweza kutokea hivi karibuni, Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa na tabia ambazo amekuwa akizifanya P Diddy za kuweza kuhusishwa kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo. So hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna level kubwa ya watu ambao wanapenda sana masuala ya kusupport vitu fulani ambavyo vinakuwa nipo katika means ya negative kuliko vile ambavyo viko katika means ya positive, ambavyo of course vinakuwa vinajenga jamii na kuweza kuburudisha kwa namna moja ama nyingine katika level ya hali juu sana kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.